He proved himself unto Satan that he was the Lord God.
Alimthibitishia shetani ya kwamba yeye alikuwa ni mwana.
For it is written, "Thou shalt not tempt thy"
Kwa sababu iliandikwa ya kwamba usimjaribu Mungu wako.
If Satan didn't know that was the Lord God, he said, "Wait a minute, you are not that person."
Shetani kwa sababu Hebu ngoja muda kidogo.
But he knows better than to say that to Jesus.
Lakini alijua vizuri sana kusema.
He knows what ground to stand on.
Alijua ni wapi
Jesus knew the ground to stand on. He said, "Thou shalt not tempt the Lord thy God."
Huwezi kumjaribu Mungu wako.
That is what he was.
Hiyo ndio kila miliki.
He's a master of all circumstances.
Ni
Ni thabiti
ni thabiti kwa vitu vyote, Hali zote.
ya hali zote. Perfect faith masters all circumstances.
Imani mkamilifu Inadhibiti hali zote.
No matter what it is.
Haijalishi. Ukiamini kitu chochote, ufanye kitu chochote
Do anything and you got faith in what you are doing.
Na una imani kwa kile uko, haijalishi hali gani itasimama,
No matter what the circumstance is, that don't have to do one thing with it. See?
Hakuna kitu
It masters that circumstance.
Lazima itamiliki hali hiyo.
Maybe you have a problem with money.
Pengine una shida ya pesa,
You have a problem with your woman or your husband, right?
una mume wako ama na mume wako,
Or you have a problem with your neighbor.
Ama una shida na jirani wako.
But if you have faith, it will master all of it.
Kama una imani, Itamiliki hali zote.
And just believing that God is able.
Amini tu Ya kwamba Mungu anaweza.
Hata kama mke yako anaonekana yeye ni kaidi ama mume wake ni kaidi, wewe omba kwa imani, kwa sababu that is the virtue that God has given us.
Amen.
Hiyo ndio wema ambayo Mungu ametupeana. Na hiyo wema vile Mungu alitupeana tuombe, tusome neno na tupendane. Bwana asifiwe. Hata kama ameenda kando, just continue loving her. Just love her. Penda yeye. Hata kama mama yako ameenda kando, penda yeye. Penda yeye kwa sababu bibi harusi atapenda.